Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kupoteza mchezo wao wa kwanza kwa maana ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United. Kikosi kimeendelea na maandalizi kwa maana ya mchezo wa marejeano ambao utapigwa Septemba 19. Sasa tunataka kufahamu nini kinaendelea mpaka hivi sasa kuhusiana na wachezaji ambao ITC zao kidogo ilikuwa kikwazo katika mchezo huu wa kwanza. Tumsikie hapo Rogers Gumbo, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano na mengi ya kutueleza.
Kama wao waliweza kushinda nyumbani na sisi pia nao tunaweza tukashinda ugenini. Tunatarajia kuondoka Alhamisi au Ijumaa.
Baada ya mechi ya jana, vijana wanaonekanaje mazoezini sasa leo na kuelekea hiyo Ijumaa ambayo mnataraji kuanza safari?
Wako vizuri tu, wako vizuri na kocha amerekebisha mapungufu ambayo ameyaona jana. Nafikiri inshallah Mungu atasaidia na sisi tutashinda ugenini.
Kwa maana hiyo wananchi wasiwe na mawazo mengi.
Mwache na mawazo, timu yao ni nzuri tu, timu yao ni nzuri na tunaweza tukabadilisha matokeo.
Hali ya Makambo ambaye jana aliumia ikoje leo?
Makambo nafikiri anaendelea vizuri na atakuwepo katika msafara wa kwenda huko.
Na vipi kuhusiana na ITC za wachezaji wale watatu, mmefikia wapi hadi hivi sasa? Hakuna ongezeko la ITC ambayo imekamilika labda?
Hapana, unajua watu wametafsiri vibaya. Hakuna mchezaji wa Yanga ambaye hana ITC. Wachezaji wote wa Yanga wana ITC, lakini zilichelewa kufika.
Na hizo tatu ambazo zilichelewa kufika zimeshawafikia ama bado hakuna mabadiliko yoyote?
Zimeshawafikia, tumesha upload kwenye system ya CAF na CAF wamesha approve, lakini ni kwamba kwa sababu zimechelewa kufika, ni kwamba Yanga ikiingia kwenye group stage ndio wale wachezaji tutawatumia, ndio sheria za CAF zinasema hivyo.
Naam, na kocha wa makipa Razak Siwa hakuonekana, kulikoni?
Alikuwa na dharura kidogo, lakini kocha yupo
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza yuko leo na vijana mazoezini.
kabisa kabisa, yuko mazoezini kule.
Na unawaambia nini wananchi?
Wananchi wakae tu mkao wa kula, timu yetu iko vizuri na tuna uhakika kwenda kupindua matokeo kule.
Wananchi wakae mkao wa kula. Wapo tayari kwenda kupindua matokeo ambayo yamechukua nafasi kwenye dimba la Mkapa. Tumesikia kuhusiana na ITC za Juma, Fiston Mayele pamoja na Aucho. Bado.
Bado na unasikia hapa wanasema inawezekana labda wakifikia hatua za makundi wanaweza wakatumika, lakini kwa saizi ni haiwezekani tena. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapo ni wachezaji wao ambao wapo nao Young Africans, ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakawapa matokeo tofauti na ambayo wameyapata hapa Dar es Salaam. Na uzuri ni kwamba mimi kwa jinsi ambavyo niliwaangalia Rivers United sio timu ambayo unaweza kusema ni kwamba haifungiki ama utahitaji nguvu kubwa sana kuifunga. Sawa, hakuna timu ambayo unaweza kuifunga kirahisi lakini bado kuna madhaifu ambayo wanaonyesha wanayo. Wanaweza kukuruhusu ukatengeneza nafasi ukawafunga. Yanga hapa alitengeneza nafasi za kutosha, jinsi gani ya kuzitumia ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo mwalimu anaweza akarekebisha hilo. Kwanza ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzitengeneza nafasi, wanaweza kuzitumia nafasi ambazo watazitengeneza, lakini hata wao wakipata nafasi hawana ule ukatili wa kusema kwamba watapata nafasi tatu alafu wataweza kufunga mbili. Ni timu ambayo inaweza labda ikatengeneza nafasi tano alafu wakaitumia moja. Kuna kipindi ile mechi iliyopita walikuwa wana advantage hadi ya kuwa na wachezaji watatu dhidi ya mmoja tena kwenye goli la Young Africans, na bado wakawa wanashindwa kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo unaona kabisa kama Young Africans watakuwa wana umakini wa kutosha na kuna juhudi labda kama wataziweka tofauti na mchezo wa awali, kuna matokeo mazuri ambayo anaweza akayapata. Lakini bado naiona nafasi ya Nick Bangala, yule mchezaji Mkongomani. Naamini kama Nabi ataamua kumtumia kwenye eneo la katikati ya uwanja, kuna kitu ambacho atakiadd. Mchezo uliopita ukimwangalia Mukoko pamoja na Zawadi, wote wawili walikuwa wanaonekana ukiwapelekea mpira hapo comfortable na mpira, kuprogress mipira kwa ilikuwa ni tatizo, lakini hata kuisaidia timu ikiwa haina mpira income to defensively, ulikuwa unawaona mchango wao sio mkubwa. Yani tunasema ni mchezaji ambaye tayari yupo motivated, atacheza kwa ari kubwa sana, lakini kwenye mipira ya set pieces bado anaweza akachangia magoli. Angalia kwenye ule mchezo dhidi ya Zanaco tu, kuna kona ilipigwa akapiga kichwa ikaenda kugonga mwamba. Na Yanga kwenye ule mchezo walikuwa wanapiga kona nyingi alafu nzuri. Morocco anapiga kona nzuri sana, lakini jinsi ya kutumia hiyo mipira ikawa tatizo. Kwa hiyo kama Bangala atapata nafasi, kwanza atawasaidia defensively, atawasaidia jinsi gani ya kuprogress mipira, anajua vizuri, lakini atawasaidia hata kupata magoli kwenye hiyo mipira ya set pieces.
Mwakisu, kipi ambacho kinatakiwa kubadilishwa na Young Africans ambacho labda kwa namna moja kilikosekana katika dimba la Mkapa na wakienda kukifanya Nigeria kinaweza kuwaletea matokeo mazuri?
Wawe makini sana kwanza, wawe serious kwa maana ya kuyapa heshima michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nilikuwepo pale juzi uwanja wa Benjamin William Mkapa, sikuona ile hali ambayo labda naweza nikaiona katika michezo ya Simba na Yanga. Unajua, moja kati ya tatizo ambalo Yanga wanalo ni kama vile hawajajua thamani ya kucheza katika michuano ya kimataifa, kwa sababu ukitazama, nimekuwa nikihudhuria michezo ambayo thamani si angalia wanapocheza na, yani mechi ya Simba na Yanga kwao inakuwa ni mechi fulani special sana, yani unakuwa ni mechi kubwa sana,
Hapo unamaanisha nini thamani? Hapo unamaanisha nini? Ndio. Inapewa ukubwa.
Maandalizi pia.
maandalizi yanakuwa makubwa. Kuna mechi moja niliwahi kuiona zamani, ilikuwa ni Yanga dhidi ya Express ya Uganda. Mechi ambayo iliisha suluhu. Ni mechi ambayo yani ilikuwa ni tofauti ambapo nilipokuwa nikiona Simba wakicheza na Yanga wanapocheza. Ingawa kuna muda baadaye mabadiliko yakaja, kulikuwa na kitu tofauti kwanza maandalizi kwa wachezaji, viongozi, namna ya kuiendea ile mechi, na bahati nzuri wakawa katika ubora mkubwa sana. Hii mechi ya juzi ni kama vile ni mechi ambayo Yanga walikuwa wanaamini kwamba ni mechi labda ni rahisi tu, lakini kile ambacho walichokikuta uwanjani kilikuwa tofauti. Hata wakati ambapo wanapasha misuli moto, kulikuwa na tofauti kubwa sana baina ya wachezaji wa Yanga ambao walipasha misuli moto kwa muda mrefu na vile ambavyo Rivers United walivyokuwa wanapasha. Walijimotivate kwa hali ya juu sana, tofauti na Yanga. Na hata wakati ambapo wanacheza hawana mpira, ukiwasikia pale uwanjani unasikia kelele zile kutoka kwa Nigeria, wanajisukuma wanajisukuma. Lakini kwa Yanga yani walikuwa wamepoa. Nafikiri kwa uongozi wa Yanga na benchi la ufundi kuna kitu wanatakiwa wakifanye, waichukulie kwa thamani kubwa sana, kwa sababu mpira wa Afrika kwa timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kifedha ndio nafasi yao zaidi ya kuweza kutafuta mafanikio makubwa, lakini pia kuwasaidia pia hata wadhamini ambao wanawekeza pesa zao. Hizi ni sehemu ambazo Mohamed Dewji Mo hapendi kuona Simba ikitoka kwa urahisi. Mechi ya UD Songo ambao Simba walitolewa ilikuwa ni kitu kama ilikuwa ni turning point ya Simba kuelekea katika mafanikio zaidi.
Yeah.
Mechi ya Simba ambayo walishinda hapa goli 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs ni mechi ambayo ilimvuruga sana Mohamed Dewji Mo kuona kwamba kwa nini tumeshindwa kwenda mbali zaidi. Hakuwa na furaha kwa sababu alikuwa anajua thamani ya michuano hii. Kwa hiyo mimi binafsi sioni vibaya kwa Yanga pia, kwa watu ambao wamepewa dhamana kuhakikisha kwamba wanampatia mdhamini Gharib Said Mohamed kwamba kile ambacho yeye anawekeza kwao pia waone thamani ya kile ambacho kinachowekezwa, kwamba wafanye kazi yao kwa umakini mkubwa ili kuweza kuisaidia Yanga kwenda kugeuza matokeo, lakini pia kuipa thamani ya michuano hii ya klabu barani Afrika. Ndio michuano ambayo ya watu wenye pesa, ya watu ambao wamewekeza vya kutosha. Leo hii ukiangalia Rivers, huwezi kufananisha na Yanga hata aina malipo ya wachezaji, lakini ukiwaona motivation yao ipo down sana.
Hivi Mwakisu ukiwa katika sehemu ya uongozi wa Yanga, unaweza ukafanya maamuzi magumu kuhusiana na Profesa Nabi?
Mimi kwangu itakuwa ni, yani itakuwa ni maamuzi ya mwisho kabisa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nafikiri ni viongozi wenyewe, kwa sababu hawakujiandaa vizuri. Mfano, walimpa ruksa kocha Nabi kwenda katika mapumziko, wakati ambapo mimi nilikuwa naamini wangeweza kumshauri, kumwambia mwalimu, hebu kwanza baki kwanza, kuna vitu tutengeneze, hatufahamu labda ratiba itakuwaje ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na haswa katika nyakati hizi kama hizi za corona. Lakini pia ningejaribu kushauriana naye au kujaribu kuona ni namna gani ambavyo kambi ya Morocco inavyokuwa, kwa sababu Yanga walitumia muda mfupi sana Morocco. Kwa hiyo ni vitu ambavyo uongozi na kocha walitakiwa wakae pamoja kushauriana nini wakifanye katika mtazamo chanya wa kuweza kuisaidia Yanga. Kwa hiyo nitakuwa, yani kwanza sitoweza kufurahishwa na maamuzi hayo, kwa sababu ni maamuzi ambayo naona yanaweza kawa hayana tija, ingawa labda watu wa Yanga ndani wanaweza kuona kuna kitu kipo ndani yake, labda kwa na Mwalimu Nabi kama kweli wanataka labda kuachana naye, itakuwa sio maamuzi sahihi. Yatakuwa ni maamuzi kama yale ambayo waliyafanya ya kumuondosha kocha Ani Brands wakati ule wa mwenyekiti wao Yusuf Manji. Hayakuwa maamuzi sawa sawa, hayakuwa maamuzi ya kimpira, ni maamuzi ambayo ya kimuhemko tu. Unajua kwenye hizi klabu zina watu wengi sana. Wakati mwingine kuna kuwa na watu sawa wanapenda mpira, Lakini baadhi yao sio watu wa mpira ambao wao wanajaribu kwenda na move ya matukio, kwa sababu unajua kuna watu wanapata maslahi pia, maneno maneno pia mambo yao pia yanakuwa yanakwenda. Wakati mwingine wanakuwa labda haufikiri mpira. Hapa Yanga wanatakiwa kuwa makini.